Kwa majina naitwa Madam Naila Amrani Kaima. Mimi ni mwalimu wa somo la uraia na maadili. Nitafundisha wote wanafunzi wangu wote ili mpate kuelewa kuhusu mazingira yenu mnayoishi na mjue kuyatunza. Kabla ya hapo, mnaweza kuniangalia kwa kutumia Sheko TV Online. Tuanze na sala ya shule au dua. Ee Mwenyezi Mungu, mwenye rehema na wingi wa utukufu, wewe ndiye Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na dunia. Tunakuomba kwa unyenyekevu utupe roho ya hekima na maarifa na uchaji wa Mungu. Ibariki shule yetu Tegetai, wanafunzi wote na walimu wote. Ibariki nchi yetu ya Tanzania, bara letu la Afrika na ulimwengu wote. Amin. Sasa leo tutasoma kuhusu mazingira na kuyatunza na kuyapenda na kuyathamini. Mimi nakufundisha wewe ili upate kuelewa, hata kama ukiwa nyumbani ambaye hasomi unaweza ukamfundisha na yeye akajua kuhusu mazingira. Kwanza kabla ya hapo, mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyotuzunguka. Ni wanyama, yani mnyama, yani miti, majengo, sijui nini, vyote vinatuzunguka binadamu ndio vinaitwa nini? Mazingira. Sasa umetolewa mfano, walikuwa watu wawili walikuwa wanatembea. Sasa huyo mtu mmoja aliona karatasi. Kwanza wote waliona karatasi, ila mmoja akatoka akaenda kuliokota. Alipomaliza akaenda kutupa wapi? Jalalani. Ule akasema, mimi siwezi nikachafua mikono yangu eti niokote karatasi nikatupe jalalani. Mwenzake akasema hivi, ni vizuri kutunza mazingira yetu. Yule akampotezea. Siku nyingine alikuwa yule peke yake ambaye hakuwa hajaokota ile karatasi ya chini. Alikuwa peke yake. Alikuwa anatembea. Ulikuwa ni muda wa mapumziko wa saa 4. Akawa anatembea. Sasa alipokuwa anatembea alikuwa anaelekea chooni. Akaona kiwembe, akasema, hii si ndo kama ile siku, ngoja niache tu. Akawa anatembea akaenda zake wapi? Chooni. Alivyoenda chooni, alivyokuwa anarudi sasa, alisahau kama chini kulikuwa na kiwembe na kuangalia chini, alikuwa tu anaangalia mbele. Alivyokuwa anatembea, katembea katembea, akaona ngoja niondoke zangu darasani. Sasa akapitia ile njia ambayo kiwembe kilikuwa pale, akawa anatembea tap tap tap, mara tap, akajikata na hicho kiwembe ambacho alikipita. Rafiki yake akaja akamwambia hivi, rafiki yangu, kwani unalia nini? Nimejikata na kiwembe. Akaambia hivi, mimi nilikwambia hivi kuwa ni muhimu kutunza mazingira, wewe ukanipotezea. Sasa unaona kilichokukuta? Akawa anajutia yote. Akachukua karatasi, akakibeba kile kiwembe, akakipeleka jalalani. Akawa anarudi, rafiki yake akampeleka kwa mwalimu, mwalimu akampa huduma ya kwanza, akapona, akaingia darasani. Tangu siku hiyo huyo mtoto akawa anatunza mazingira na kuyapenda na kuyathamini. Hata kama ukimuona mnyama afu upo nyumbani, unachukua chepe unamzoa, unaenda kumpeleka, unaenda kumfukia. Hasa ukimwacha pale atatoa harufu na ataleta nini? Magonjwa. Ndio maana tunasema hivi, tunza mazingira yako. Nadhani tumeelewana kuhusu mazingira yetu. Sawa. Naomba niwaambie kwa heri.